Moja huyo tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo. Au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo na kufungulia kitabu.
Za hapa.
Salama, karibu.
Asante. Nimemkuta Dapeo.
Leo ndo mimi.
Na mzigo wako.
Tena naomba ukome kuja hapa nyumbani kuleta taarifa zako za kijingajinga. Umesikia wewe mtoto? Kwa wala kwa siku nikuona unaleta taarifa zako za kijingajinga wewe. Toka sije kukupiga tena.
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo. Au kigusa huyo na kufungulia
Niambie. Mbona sasa uko hivyo?
Ile kazi ulionipa nimefikisha fresh tu. Lakini kichongota kule imepigwa mibao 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 kasenyeke chana chana.
Eh? Hata yangu imechanwa.
Unasikia, nipe langu.
Yaani wewe mwenyewe umeshanyosha maelezo karatasi yangu nini imechanwa. Sasa okay, haya sawa. Mimi nakupa hela kwa misingi gani? Pita kule nini sasa hizo ndio nini sasa hivyo?
Sio si mjanja, wewe si mjanja tuonyeshane. Unachukua naniweza au sio? Unachukua naniweza? Kwa hiyo kazi unayo wewe. Utaona wewe. Unajua kilongola, wewe na maliki jicho wewe. Toki ndani wewe.
kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo. Au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo na kufungulia kitabu. Ai, ai, kitabu cha hasira, kitabu cha ngumi, kitabu cha matusi, kitabu cha
Oya, mzigo uko ndani. Hapa mbwelembwele wewe. Mimi nipe changu niondoke.
Uhakika?
Mimi nimekuangusha kwenye mishe zako. Nipe changu mimi nipotee.
Yaani kiukweli katika siku ambayo umenifurahisha umecheza kama Pele, kiukweli ni siku ya leo.
nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia.
Kwa hiyo wangu uhakika kabisa.
Hello.
Niambie Peo.
Nitachelewa kurudi kwa sababu nipo na rafiki yangu.
Tangu lini ukawa na marafiki huko?
Nimekutana naye leo akaniomba niende kwake.
Yaani rafiki umekutana naye barabarani, eti unaenda nyumbani kwake. Unajuana naye vipi sasa? Nijibu, marafiki umetoka na wapi mpaka sijui unaenda nao kutembea si wapi?
Jafi, ina maana wewe ndio umefanya huo mpango lengo kuja kunibaka, si ndio? Naomba niache. Jafi, nitapiga kelele.
Jafe! Jafe, unafanya nini bro?
Jafet, unafanya kitu gani? Unabaka? Hicho ndio kitu unachoenda kusomea chuo, si ndio? Alikuwa unafanya nini?
Alikuwa anataka kunibaka.
Jafet, unabaka? Jafet, unabaka ndani kwangu. Umeshindwa kufanya ufusi wako, hicho unakuja kubakia ndani kwangu. Jafet, kubaka. Unabaka. Nani anakufundisha kubaka? Wewe unataka kutoa wapi? Ndani kwangu. Unaleta upuzi ndani. Unaleta upuzi kwenye nyumba yangu. Jafet, nani anakufundisha kufanya tendo la upuzi? Nani anakufundisha upuzi wewe? Unataka kwenda kijinga? Unataka kwenda jela? Unataka kwenda jela? Nitakuua. Unataka kwenda jela? Unataka kwenda jela? Unabaka ndani kwenye nyumba yangu. Unabaka kwenye nyumba yangu wewe mtoto wewe. Nakuua leo, nakuua. Wewe aliyekufundisha utaniambia nani? Umetoa wapi? Wewe umetoa wapi tabia? Ona nikimbia, ona tu. Ona unabaka. Unabaka kwenye nyumba yangu. Eh? Wewe si ndio mwenzio yule? Hapana. Kwa hiyo mnachukuana mnachukuana watu hivi na kwangu. Sio? Mimi sio. Wewe sio. Hapana. Wewe sio. Upuzi wenu kafanyeni? Kafanyeni nje upuzi wenu, wajinga wakubwa ni. Wapumbavu. Unabaka ndani kwangu. Unabaka. Wewe binti unatokea wapi? Eh?
Huko.
Unaweza kumjua muda gani?
Tuko wote chuo.
Mpo wote chuo?
Ndio.
Ndio nakufanyia vitendo vya kishenzi hivi. Alifanikisha?
Hapana.
Hajafanikisha eh? Basi pole sana.
Ndio.
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo.
Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Jafu. Na sijaenda kule kwa makusudio yangu.
Kaka, habari? Jegele bei gani?
Jegele glasi 1000 mama.
Ah, 1000. Narudi kaka eh? Ah. Hey. Mambo. Samahani, na shida na dakika 0. Samahani kwa usumbufu. Unajua nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Naomba tuwe marafiki. Nimevutiwa sana na upole wako.
Asante. Lakini mimi sio mkazi wa huku. Mimi nipo hapa kwa muda tu. Kwa hiyo sio mbaya kwa marafiki. Ila urafiki wetu hautadumu.
Unamaanisha nini kusema urafiki wetu hautodumu? Kwani kutokuwa na makazi huku ndo kuvunja urafiki wetu?
Hapana. Sina maana hiyo. Mimi nipo huku kwa muda tu. Mimi ni mwanafunzi. Nasoma bodi. Chuo kikifunguliwa naondoka. Kwa hiyo nahofia kukuacha mpweke.
Sawa, Anaweza kuvunja urafiki wetu ni Mungu peke yake, sio umbali wala sio muda. Naomba kuanzia leo tuwe marafiki.
Sawa. Nafurahi kuwa na urafiki na wewe. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Kendi.
Naitwa Peo.
Nashukuru kukufahamu.
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo. Au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo na kufungulia.
Basi mimi nakaa mtaa hapo mbele. Ila sijui panaitwaje.
Oh.
Ungenipa namba zako za simu ili tuwasiliane.
Sana mimi shoga yangu sina hata simu. Mume wangu hapendi kabisa nitumie simu. Ila naomba tufanye hivi. Tupite hadi kwangu, ukapajue kwangu, alafu nikusindikize.
Sio mbali sana maana nataka kuwahi kupika.
Sio mbali, ni hapo tu.
Sawa.
Tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo. Au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana, jisikie huru.
Asante.
Kuwa na amani, muda wote unaweza ukaja nyumbani. Usiwe na shaka, karibu sana. Sema mimi nipo uani mara moja. Nakuja.
Usichelewe lakini.
Usijali bwana.
Tunapendana wenyewe, BFF wangu kwenye masumbuko yupo, hata tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe,